Tumerejea, hii ni ChillnaSky. Mgeni wangu ni JJ Paul aka Mufasa, ni Mtanzania ambaye anafanya muziki nchini Denmark, na umemsikia mwenyewe kwamba kutokana na ukubwa ambao ameufikia sasa hivi, lebo nyingi sana, matawi ya kule nchini Denmark, Warner Music, Sony, Universal, wote wanataka wawe naye, lakini yeye anataka kupata lebo kubwa zaidi ambayo ni unasema ni global deal, au sio? So kuna mengi ambayo bila shaka utafahamu tena katika sehemu hii ya pili. So nani anakusaidia kwenye muziki kama hauna management?
Ni sana mpenzi wangu pia ananisaidia. Alafu niko na booking agency. Kwa hiyo kama mimi naenda kufanya show, unaongea na agent wa booking, sio mimi. Kwa sababu zamani nilikuwa nataka nifanye kila kitu mwenyewe. Lakini tuseme kama wewe unatengeneza party na unataka mimi niimbe kwa party yako. Wewe uliniandikia, "JJ, unaweza kuja?" Mimi nasema ndio naweza. Alafu mimi nakuuliza una shilingi ngapi niende niimbe hapo. Wewe unaniambia na 50,000. Mimi nilikuwa naogopa kuongeza hiyo pesa kwa sababu niliogopa labda utatafuta msanii nyingine tu. Kwa hiyo hapo nilijua lazima niweke mtu nyingine ahesabu hiyo mambo ya pesa. Mimi niende nifanye tu show.
Oh.
Lakini na hiyo mambo ya label, nataka lazima siku moja nipate label. Kwa sababu mimi nataka nipande, yani kama Burna Boy, kama wa Nigeria hapo, CKay wana wimbo kubwa sana huko. Nataka nipande nje ya Denmark, Uingereza, yani Amerika pia. Kwa sababu unaona hiyo style ya Afrobeat, hiyo ya Nigeria, nimeona wanaanza kuipenda sana UK na kwa Amerika. Unaona Wizkid alipiga show huko UK, aliuza tickets 60,000, the O2. Ilikuwa sold out.
Mara tatu mfululizo.
Mara tatu, mara tatu. Unafikiri Mtanzania anaweza kufanya hivyo?
Ni ngumu, haiwezekani sasa hivi.
Kwa nini?
Ni kwa sababu hatuna msanii mkubwa mwenye nguvu kama Wizkid alionayo kule.
Ndio, na hiyo style tunafanya Tanzania ni style ambayo tunaipenda sana Tanzania, lakini sio style ambao wameizoea sana nje ya Tanzania. Ni kwa hiyo unaona hivyo. Na nakwambia Sky, kama Wizkid alifanya, tafanya mimi pia.
Okay. Napenda confidence ulionayo.
Asante, asante.
Tukiongea ku sound tena, afadhali umeraise hiyo. Mtu akisikiliza mziki wako unafanya Afrobeat. Na ukisikiliza kwa mfano album EP yako The Sound from Africa, dope EP, kali sana, nyimbo nzuri sana, yani huwezi kuskip ngoma mle.
Asante sana. Asante.
Mziki wa Afrobeat umeustadi vizuri, unaufanya kwa uwezo mkubwa sana. Kwa nini ulichagua hii sound?
Zamani nilikuwa nataka kutengeneza sound kama hip hop. Yaani kama 50 Cent. Nilikuwa nampenda sana 50 Cent.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuimba kama yeye. Lakini unaona maisha yake na maisha yangu ni tofauti sana. Yaani 50 Cent amepigwa na vinduku mara 8. Mimi hata mara moja sijawahi kupigana na mtu.
Okay. Yule ni gangster.
Yeye ni gangster. Mimi nijaribu kuwa gangster pia. Baba kaniona makofi.
Okay.
Sasa nikaona kabisa hebu nichague style ambao inalingana na utamaduni yangu. Na mimi nacheza ngoma ya utamaduni, yani ngoma kabisa hivi. Taka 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 taka.
Kutoka Bujora, maana ndio sehemu yake kule.
Nimecheza hiyo style miaka mingi sana.
Aha.
Kwa hiyo nimeona okay, hiyo style inalingana na utamaduni yangu. Alafu nilianza kusikiliza muziki ya Afrobeat kutoka Nigeria. Unaona? Burna Boy, Fela Kuti, Wizkid, Legend. Pia wasanii wa hapa. Pia wasanii wa hapa. Unajua Tanzania, Diamond, wimbo nyingi nzuri sana.
Yeah.
Harmonize, Rayvanny. Nilianza kusikiliza muziki ya Kiafrika hivyo. Lakini nilikuwa naona kitu moja, naona hiyo style ya hiyo hao wasanii wa Tanzania hawapati hiyo heshima Ulaya kama hiyo style ya Nigeria.
Kweli.
Kwa hiyo niliona hebu subiri nichague hiyo style hapa.
Ukakaa hapo.
Ndio. Niliwahi kwenda mara moja pia huko.
Wapi?
Nilijifunza Nigeria, Lagos.
Nigeria. Ah.
Yaani kusikiliza hiyo style.
Ukakaa kwa muda gani?
Hapo ilikuwa wiki mitatu tu.
Okay.
Kwa fast fast.
Ulienda kwa ajili hiyo tu kujua sound.
Kuzoea hiyo sound, kuzoea hiyo style, unaimba namna gani?
Maana unaipiga vizuri sana mzee.
Asante. Yaani ni flow tu, ukisikiliza flow, flow, maneno, yani rhythm, melody.
Yeah.
Hiyo ni tofauti ya style ya Tanzania. Nilisema kabisa lazima ni study. Kwa hiyo mtu wa Nigeria akisikiliza muziki wangu, kama kuna sehemu inaitwa Audiomack, na watu wengi wananisikiliza huko, wote ni wa Nigeria.
Na wanapenda ile sound.
Wamependa hiyo sound yangu. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Okay. Okay. Well, Na hizi nani anafanya production ya hizi ngoma zako?
Production kuna watu wengi wanafanya hiyo. Kwenye EP yangu sasa hivi moja nimefanya mimi.
Wewe mwenyewe unafanya production?
Moja tu, wimbo moja.
Okay.
Wimbo moja tu. Kuna wengine ni Kobe Dollar wa Nigeria, kuna mzungu anaitwa Maunus anafanya. Huko Denmark pia wanaanza kupenda hiyo style ya Afrobeat.
Oh yeah.
Na ni kwa hiyo Universal, Sony Music nao wameniandikia kwa sababu wanaona hiyo style inaanza kupanda. Lakini kumbuka ni Universal na Sony Music wa Denmark. Kama Tanzania wangefungua Universal Music Tanzania.
Sisi wanatokaga Yeah.
Si South Africa, ndio. South Africa Universal Music.
Okay.
Eh.
Uliwajibu?
Of course, of course.
Ukawaambia?
Sijawahi kusema sitaki, sitaki.
Oh.
Maandika asante, lakini najaribu niendelee tu peke yangu mara moja. Kwa sababu huwezi kujua, labda mwaka kesho naona hebu nirudi hapo. Alafu watasema si ulitukataa. Lazima Ukuwa humble na ukuwa na ufikirie kama businessman.
Lazima uwe humble.
Yaani wasanii wengi hawafanyi hivyo. Mimi nafikiria sana kama mtu anasema nitakupa milioni 1 kufanya show. Mimi tayari natoa cost. Siwezi kukubali tu, lazima nione ni sehemu gani, kama ni kodi gari, band, kwenda huko mafuta naweka shilingi ngapi, na promotion nifanye mimi au nifanye wewe. Unaona? Lazima nafikiria kama businessman. Siwezi kujibu tu anaenda.
Okay. Niliona kwenye page yako ya Instagram umepost ukiwa na Femi.
Femi Kuti. Unafahamu Femi?
Ilikuwaje, mlikutana wapi?
Femi alikuja Copenhagen kufanya show. Alafu nikamwandikia akasema hivi, asante sana Femi, wewe ni inspiration kubwa sana. Na nilifurahi kuona alijibu na alinikaribisha backstage hapo nyuma. Ilikuwa siku ya corona. Kwa hiyo kama wakati tuna hiyo shida Denmark corona, huwezi kuingia backstage kwa wasanii. Lazima wakae peke yao. Lakini alikubali, nilifika hapo backstage. Aliona video ya band yangu, alinipatia ma advice, naweza kufanya hivi. Kitu kimoja alisema lazima nifanye band yangu wote wanakuwa Afrika. Sasa hivi niko na wazungu moja, mbili, tatu ndani ya band yangu.
Akaambia inabidi uweke watu wa Afrika zaidi hapa.
Wa Afrika zaidi. Hii sasa nawapata wapi Denmark?
Kwa hiyo hii bendi yako ni permanent. Iko nao muda wote. Ndio ambao kwenye show unaenda nao.
Kama wanalipa vizuri.
Kwenye moja ya video niliona Big Kaka ambaye ni msanii pia mwenye asili ya Tanzania alikutambulisha akaongea pale nini. Huyu jamaa mnafahamiana na mkoje naye?
Huyu Big Kaka mama yake ni Mtanzania, baba yake ni Mdanish. Na wakati mimi nilikuwa mdogo, ananizidi na miaka 3 nafikiri. Wakati mimi nilikuwa mdogo, mimi nilikuwa teenager. Kaka alianza zamani sana.
Sana sana.
Wakati alikuwa miaka 18, yeye alikuwa Diamond wa Denmark. Unaona?
Alikuwa Diamond wa Denmark.
Alikuwa mkubwa mno, mkubwa mno.
ule.
Mimi nilikuwa mdogo naangalia nataka ni pande kama Kaka. Unaona? Sasa Kaka alipiga kasi, alipiga kasi na mimi nilipiga kasi. Kwa hiyo tulianza kulingana sasa, tulianza kulingana. Na kwa show yangu aliongea maneno kwamba Jolam hana manager, hana label, anafanya kila kitu peke yake, nini na nini. So nilifurahi sana kwa sababu huyu nilimwona zamani sana. Alafu anakuja kwa show yangu kunitambulisha mimi.
Ilikuwa kitu kikubwa sana.
Sasa, asante Mungu. Yaani nilifurahi. Nilifurahi.
Usimfanye ngoma pamoja sasa.
Yeye anaimba kwa Kidanish, nimwambie paka aimbe kwa Kiswahili. Unaona? Na mimi bado sijawahi kufanya collab na msanii. Kwa hiyo lazima Anaongea pole pole hivyo.
Anajua Kiswahili?
Pole pole hivyo. Anajua hakuna matata. Mambo vipi?
Okay.
Kitu kama hivyo. Lazima wewe mfundishe, akikuja kwa interview utamfundisha Fundishe Kiswahili zaidi.
Akija hapa inabidi tumfundishe bwana kaka. Okay. So kuna mwingine tena ambaye ana asili ya Tanzania kwenye muziki?
Denmark. Kuna Wafande. Wafande, sijui kama umeona hapo. Wafande pia yeye ni big star Denmark. Wanamfahamu.
Mtanzania?
Baba yake ni Mtanzania, mama yake ni mzungu.
Okay.
Alikuwa anaimba, lakini pia anaimba kwa Kidanish. Mzungu Kichaa, sijui kama unamfahamu Mzungu Kichaa.
Oh, yeah, ameishi sana pia huko.
Sana, sana. Ni hao watu ambao walikuwa mimi nilikuwa nawaangalia wakati nilikuwa mdogo.
Oh, yeah.
Na sasa naona kabisa wanaweka, yani kama wananipa torch, beba wewe Jolam. JJ umekuwa tayari, ubebe wewe sasa. Na mimi na hope kuna Mtanzania mdogo hata mtu anaangalia hiyo interview ambao anaweza kuona yani hiyo my journey. Alafu yeye mwenyewe apate inspiration, apate confidence, kwa sababu mwanzoni hakuna mtu alikuwa ananiamini mimi. Hakuna mtu. Lakini nilikuwa na believe in myself. Nikaendelea, nikafika hapa.
Na bado mbali sana, bado nitaenda mbali sana.
So radio za Denmark zinacheza nyimbo zako fresh tu?
Inacheza. Ni kuna radio moja kubwa Denmark, inaitwa P3. Hiyo ni kubwa kabisa. Nazidi yote. Nikiteremka kesho kutwa naenda huko kufanya interview kwa sababu wanataka kujua nimefanya nini Tanzania. Hii safari hapa nimelipiwa, nilishinda kazi yangu The Sound of Africa. Kwa hiyo nimelipiwa ticket ya kuja kutengeneza muziki. Kwa hiyo kama mimi na mdogo wangu tunaenda kwenye bar na anapiga video, namwambia asiweke Instagram kwa sababu anajua nimekuja kutengeneza muziki. Sio kwenda huko kutongoza wanawake.
Okay. Okay. Niliona kwa mfano Bujora kuna sehemu ulikuwa una shoot. Ilikuwa ni Bujora ama ni sehemu nyingine?
Ilikuwa
ndio hiyo hiyo part ya hiyo kazi iliyokuja.
Kuna kazi nyingine hapo wimbo, kuna wimbo mbili natoa. Na niliongea na Weusi pia msanii kubwa. Nataka kufanya naye kazi kwa sababu sijawahi kufanya collab na msanii Na nataka nikifanya collab na msanii kutoka Tanzania
wa Tanzania. Mbona Jinako amekuwa comment kwenye page yako?
Kwenye hii wimbo alikuwa anaona ni kazi. Na ni hiyo watu, mimi nasubiri tu watu waone kumbe kuna msanii kutoka Denmark anaishi huku. Kama wewe ulikuwa na wakati uliona mimi unasema ah, huyu Mtanzania. Najua wote Tanzania watajisikia hivyo. Wakijua mimi nipo, wakifahamu kama kuna yani mtu huko anaitwa JJ Paulo. Anavaa nguo ya Tanzania, anapiga kazi sana. Baada ya hapo sasa nitafika Tanzania, nitakaa miezi 6, nitafanya kazi nipande. Kwa sababu siwezi kupanda Tanzania kama naishi huko.
Yeah, lazima uje huku.
Ni uje hapa.
Okay, sawa sawa. Well, so kabla ya kuanza interview ulinieleza kuhusiana na wadogo zako, una wadogo zako ambao ni watoto wa baba mama wa kule kule. Wao uko nao karibu kiasi gani kwenye muziki?
Dada yangu Anita ni tour manager kwenye band yangu. Kwa hiyo watu wakiniita kufanya kazi, yeye anaongea nao kuplan kila kitu. Yaani watafika saa ngapi.
Kamaliza chuo naye?
Yeye bado hajamaliza. Yeye anasoma kuwa realtor, yani kuuza nyumba. Hii ni kazi yake. Kwa hiyo yeye ana plan kila kitu, aweke taulo ngapi, chakula gani, aimbe kwa muda gani, microphone gani, aweke microphone na kamba au bila kamba. Mdogo wangu namweka ndani, yeye ni driver pia, anaendesha hiyo tour bus. Alafu yeye pia anapiga ngoma kwenye bendi na anaweka sauti yangu inakaa vizuri na plugins. Kwa hiyo na mimi nataka tu ikuwe, nataka ikuwe family business kabisa. Unaona, wewe pia ulisema kama Burna Boy Ni manager.
Burna Boy, yeah. Familia nzima yuko nyuma.
Ndio. Yaani huwezi kuamini watu wengi. Alafu mdogo wangu kama anafanya kitu ambacho sipendi, napiga makofi tu. Siwezi kumpigia mtu nyingine makofi, nafungwa jela.
Interesting.
Siwezi kumpiga makofi. Lakini na hao waliamini kazi yangu kutoka zamani sana.
Aha. Ni mashabiki wa kazi zako. Sasa katika sehemu ya kwanza uliongea kuhusu Diamond, ukasema unataka kuwa zaidi yake. Kwa maana ya kwamba alichokifanya unataka ukipite pale. Nadhani ni kitu kizuri kuwaza hivyo kwa sababu unataka kuwa bora kuliko yule ambaye ni bora zaidi, si ndio?
Ndio.
Niliona ulipiga naye picha, ukaandika Mufasa na Simba.
Ndio.
Ilikuwa ni lini na ilikuwa ni wapi?
Hii ilikuwa nafikiri miaka miwili imepita. Ilikuwa Denmark. Diamond alifanya show. Mimi nilipata bahati ya kuimba kabla ya yeye.
Oh, ukafungua show yake.
Nilifungua show yake. Na pia niseme Sky, kwa sababu kuna watu wengi wanaona kama ni heshima mbaya kusema hivyo. Kama mimi nasema nataka nizidi Diamond. Hiyo ni ndoto yangu. Nakwambia wakati Diamond alikuwa mdogo, tuseme nani alikuwa juu? Ilikuwa Mr Blue au nani?
Wengi sana, Wengi.
wengi tu. Lazima pia Diamond hapo alikuwa anajisikia kama siku moja napenda kama nitaweza kuzidi hawa. Kwa hiyo na ameheshimu sana, yani kazi yake amefanya vizuri. Na mimi nataka nifike juu kama yeye. Kwa sababu ni Tanzania tu ambao kama unaangalia kazi ya muziki, hakuna nchi nyingine ambao kuna msanii mmoja amekuwa juu peke yake kwa muda kama Diamond amekuwa juu. Unaona? Kama ukienda Nigeria kuna Wizkid, kuna Burna Boy, kama
sana. kila siku wanakuja wapya na wakubwa.
Ndio, mmoja anampita. Yaani Diamond hakuna mtu ambaye amewahi kumpita sijui miaka mingapi sasa.
Kweli.
Amekaa peke yake tu juu. Ana akili sana, huyu ni businessman. Ana akili sana. Kwa sababu yeye akiona msanii kama huyu anakaribia huyu, labda style yake anaweza kuzidi mimi, anamsign, anamweka Wasafi. Unaona? Ana akili. Ana akili. Ni kama mpira eti unaweza kuona kuna team moja, tuseme Bayern Munich.
Wajerumani. Kama wakiona kuna mtu mwingine anacheza mpira vizuri sana kwa timu nyingine, wanamnunua, anasaidia timu yao, na hiyo timu inaharibika kidogo kwa sababu sasa hawana huyo mtu ambao alikuwa anacheza vizuri sana. Inafanya mtu mmoja anakuwa on the top.
Okay. Na bila shaka moja kati ya matarajio ni kufanya naye kitu, sio?
Lazima nifanye kitu naye. Yaani yeye ni Simba, mimi Mufasa. Lazima mimi nitengeneze wimbo na yeye. Mimi nikienda Hapana, hapana.
Wewe ni baba yake kwenye The Lion King.
Sasa mimi nimependa tu Baba Mufasa.
Mufasa.
Yeye amechagua Simba sasa. Si Simba ni king. Yaani lazima niseme Diamond, yani yeye nimepata inspiration kubwa sana kwake.
Oh, yeah.
Na director Kenny rafiki yangu, nawapenda sana wa timu wa Wasafi hao. Na siku moja lazima tunafanya show pamoja, mimi Tanzania na mimi namkaribisha huko Ulaya kufanya show na mimi, itakuwa vizuri. Itapendeza.
Muziki wa Kitanzania, specifically Bongo Flava, Scandinavia, katika nchi za Scandinavia, una nafasi yoyote ushaisikia ukichezwa?
Kama naenda kwa party ya Kiafrika, lakini kama unaweza kusema hapana, sisikii sana Bongo Flava. Na sijui kwa nini. Sijui labda ni promotion Sana.
Wa Nigeria? Wanasikiliza kuna radio ambazo ni za Kidanish.
Sana. Sana.
Oh.
Sana. CK hiyo wimbo yake, Burna Boy hiyo, Wizkid, yani wanaisikia sana.
Kina Wizkid hao.
Lakini hiyo style ya kutoka Ghana, Uganda, naona kama ni Nigeria tu sasa hivi ambao wanapata nafasi.
Wa South Africa?
South Africa hapana. Hapana. Lakini hiyo ni Scandinavia tu.
Yeah.
Sijui dunia.
Make kwa research yako sehemu ambayo unaishi. Wa Nigeria ndio ambao wanafanya vizuri zaidi kule.
Wanafanya vizuri sana, yeah. Na ni hiyo style nimepata bahati ya kupata interview mara mbili sasa kwenye BBC Radio Uingereza.
Oh.
Nimepiga interview mara mbili huko, pia nimepost kwenye Instagram na wameplay wimbo yangu inaitwa Type, wameplay sana huko BBC Radio London. Naona tu hiyo style ya Nigeria hiyo sasa hivi naona wanaikubali. Sijui labda kama wafanye promotion tofauti wasanii wa Tanzania, kwa sababu mimi naona style ya Diamond, naona hiyo style ni nzuri sana, wataipenda pia, lakini labda hawajawahi kuisikia.
Oh, yeah. Okay. Kwenye EP yako, ngoma ipi ambayo imeenda sana umeona?
Type.
Type hiyo ambayo BBC
BBC wameikamata pia.
Unahisi kwa sababu gani?
Nafikiri kwa sababu hook, chorus ni rahisi, kwa sababu kwenye mimo zangu najaribu sana kuweka maneno ya Nigeria kidogo, Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo Type wameikubali kwa sababu ni Kiingereza tu.
Oh, yeah.
Sijaweka maneno nyingi sana. Kwa hiyo imekuwa rahisi, wanaimba naye hiyo. Hiyo nafikiri wanaisikiliza pia.
Kwenye EP ile ngoma ya kwanza inaitwa Umeimba nini mle?
Mama na Odelfe.
Kile lugha gani kile?
Hiyo? Sasa sijui. Mdogo wako pia hapo unaongea Kisukuma Sky? Sio Kisukuma, lakini maneno naweza kusema ni maneno ambao ilikuwa top line. Unafahamu top line?
Nini?
Top line. Kama unatengeneza wimbo, mara kwanza unatengeneza top line ya kutengeneza melody.
Oh yeah.
Na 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 na, na. Lakini melody haina maneno. Kwenye melody.
Unamumunya mumunya tu.
Kutengeneza melody. Alafu ikaona iache hapo. Katoa tu.
Kwa hiyo basically pale wewe mwenyewe hujui unaimba nini?
Sijui.
Ndio maana alikuwa anajiuliza hii lugha gani hii?
Lugha. Lakini simewahi kusikia hiyo wimbo ya Rema hiyo. Tumepi hivyo hivyo.
Na ile ni top line.
Top line. Hivyo hivyo. Kwa sababu ni vigumu sana unaweka top line nzuri alafu unajaribu tena kuweka yani unaweka top line na melody na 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 alafu unaweka maneno sasa ambayo ina fit na
Inabidi unaivua ile uweke maneno.
Unaweka maneno.
Wewe ukutaka kuharibu.
Nilijaribu kuweka maneno naona Maneno hajakaa vizuri, sijui sauti yangu ilikuwa hiyo top line iache.
Ikagoma.
Toa. Lakini then wakiniuliza ni maneno gani? Kiswahili hiyo au Kisukuma nawaambia tu. Kweli.
Interesting. I say. Okay, so UK bila shaka ni sehemu ambayo una mikakati nao mikubwa, kwa sababu nahisi consumers wakubwa wa Afrobeat ni UK.
Ni UK sana, ni UK. Na naenda kufanya show UK tuko mwezi wa 10 mwanzoni, show sehemu tatu inakuwa Liverpool, London na Manchester. Lakini kumbuka Denmark sasa nimeanza kupanda. Kwa hiyo hapo naweza kuingiza watu wengi. Nikienda UK naanza mpya tena.
Kwa sababu hapo hawanifahamu. Kwa hiyo itakuwa ni kazi sana kupanda huko. Kama nikienda Tanzania siku moja, lazima nifanye kazi ya kupanda mwanzoni, jaribu kufanya show, labda naingiza watu 30, baadaye 100, baadaye napanda polepole hivyo. Na niyo mpango nakuwa naye pia kwenda UK kufanya hivyo.
Okay.
Nimepata bahati ya kufanya booking. Hata hii siwezi hata kusema Ulaya kwa sababu bado hawajaiweka, bado hawajaitambulisha. Sijui interview inatoka lini, lakini nasema tu.
Okay.
Ulaya nimefanya booking kuimba kwenye kitu inaitwa Roskilde Festival. Yani the biggest festival in Northern Europe. Kuna watu 120,000 wanafika hapo.
Oh.
Na wameweka mimi kuimba hapo kwenye show. Na walifanya hivi kwa sababu waliona hiyo show ambao wewe uliona pia.
Oh, yeah.
Waliona, okay, kumbe JJ na hiyo style Afrobeat, kwa hiyo wameniita hapo. Kwa hiyo hiyo show itanisaidia pia kujulikana nje ya Denmark kwa sababu Europe nzima wanafahamu hiyo festival, Roskilde Festival. Ni kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo. Lazima uone hivyo hata kama kuna wasanii wengine wanaangalia hiyo interview. Unajua kabisa mambo ya kupanda kwenye muziki huwezi kuchukua shortcut. Yani ni marathon. Marathon kabisa. Unapanda pole pole hivyo, panda pole pole. Alafu wakati ukifika juu kabisa unaweza uwezi kushuka haraka hivyo. Kwa sababu umepanda pole pole, umefanya kila kitu iko stable.
Yeah.
Umejenga vizuri. Kuna wasanii wengi wanapanda leo, kesho wameenda Arusha.
Wanashuka kama hivyo hivyo walivyopanda haraka.
Ndio, unaona.
Kwa sababu hawana msingi.
Yeah. Hawajakuwa na mpango nzuri, hawajakuwa na, lazima ujifikirie hivi kama unatengeneza muziki. Hii ni muziki wa nani? Wateja wako ni nani? Yaani muziki ni kama biashara. Unataka nani akate ticket kwa show yako? Nani akusikilize?
Okay.
Unaona? Kama unakuwa na wateja wa vijana tu, unajua kabisa hawa watakusahau kesho kama kuna kitu nyingine napanda. Si vijana kama mdogo wangu, vijana hivyo. Leo anapenda hiyo, kesho anataka hiyo. Maembe leo, ndizi kesho, unaona?
Okay. JJ Paul, nataka nijue kitu kimoja. Kwa Afrika muziki ambao umeendelea sana kwa maana kuwa na wasanii wakubwa kimataifa Nigeria. South Africa ni sehemu ambayo ni ndio kama mjini kwa maana vitu vingi vya Afrika, ma TV makubwa manini, makao makuu wameweka South Africa. Kwa East Africa makampuni makubwa ambayo yanataka kuwekeza na nini nini kama Google kama nini, headquarters zinakuwa Nairobi. Ila kimuziki kwa maana ya East Africa, sisi Tanzania industry yetu ndio inaonekana ni kubwa sana. Nataka nijue kwa upande wa Scandinavia. Kwanza, Kwa Scandinavia.
Scandinavia, eh?
Kwanza ni katika nchi gani ambayo ndio ile tunasema ndio capital kwa maana ya biashara, lakini pia industry kubwa zaidi Scandinavia iko wapi?
Ni Sweden.
Sweden.
Sweden. So unajua Spotify ni company kutoka Sweden. Wametengeneza huko. Alafu kama ukiangalia wasanii wa Sweden. Yaani pia Denmark tunayo shida ambao tunayo Tanzania. Kama wasanii wanakuwa vigumu sana kupanda nje ya Tanzania. Ni hivyo pia Denmark.
Oh yeah.
Ni wasanii wachache sana ambao kutoka Denmark ambao wanapanda nje ya Denmark.
Kidunia. Sweden wanao wengi sana.
Wanao wengi sana, wengi sana. Na hiyo tumeongea mara nyingi huko Denmark pia. Kwani yani kuona mimi nipata interview kwa BBC Radio. Ni watu wachache sana wanapata hiyo.
Kutoka Denmark.
Kutoka Denmark, kutoka Denmark.
Hata wazawa kabisa.
Vigumu sana, vigumu sana. Kwa sababu BBC Radio hao wanapata sijui labda kwa kila siku, kwa siku moja watu zaidi ya 1000, wasanii 1000 wanatumia Nyimbo zao.
nyimbo zao.
Na mara mbili wamekubali mzigo. Lakini naona kabisa ni Sweden, ni hapo wanajua kabisa kuna ABBA.
Yeah.
Wewe unafahamu ABBA?
Nafahamu wazee hao.
Kumbe Sky Mdanish kabisa.
Kuna Lala nani Larsson nani Zara nani?
Zara Larsson.
Ehe.
Wewe ni mtu wa Ulaya Sky, unafanya nini hapo sasa? Ndio Sweden, unafahamu msanii mmoja kutoka Denmark?
Hamna.
Unaona.
Siwezi mtaja.
Huwezi hata. Ni hiyo na nafikiri ni vitu nyingi. Unajua muziki ni kama mambo ya promotion. Yaani wanasema hivi, a hit song was not recorded, it was promoted. Yaani wimbo moja nzuri ambao inafika mbali, haujatengeneza studio.
Ulitangazwa.
Ilitangazwa, ndio.
Nimependa hiyo kitu.
Ndio. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo pia, lakini Sweden wanafika. Alafu ni wanawake wa Sweden. Si wanaume.
Wana push sana.
Wana push sana. Wanafika mbali. Ni hiyo sasa.
Sweden umeshawahi kwenda kukaa kidogo?
Nimeenda kufanya show, nimetembea huko, nimefanya show huko mara tatu. Yaani show yangu ya kwanza, hii story utapenda. Nienda huko mimi na mdogo zangu. Ilikuwa miaka 2000 na 8, tulikuwa wadogo sana, wadogo sana. Niliwaandikia huyo promoter, niona wanakuwa na festival, nimeandikia naomba niende huko niimbe. Anasema njoo karibu, lakini hakuna pesa ya nauli, hakuna pesa ya mshahara, hakuna chakula, kuna maji tu. Sema, haya nakuja. Nakuja, si nijua tu mimi napenda sana kuimba hata kama hakuna kitu naenda kuimba. Sasa naomba baba na mama, niongea na baba, naomba niazime gari niende Sweden kufanya show. Amekataa. Haya sawa. Mimi na ndugu zangu tulipanda train kutoka Silkeborg, ni kama masaa 5. Panda train tunafika Sweden usiku. Tunaenda hapo hiyo tunaona stage kubwa sana na watu wengi mno. Yaani tulifurahi, tulisema tumechoka lakini tumefurahi kuna watu wengi, tutafanya show nzuri sana hapa. Tunaongea na huyu promoter, tunasema backstage ni wapi, tunataka tufanye kama tupumzike kidogo kabla ya kuingia kufanya show kwenye stage.
Ndio ilikuwa siku hiyo mlikuwa mfanye.
Nataka tupumzike kidogo kabla ya kufanya show kwenye stage kubwa sana. Sasa promoter anasema sehemu gani? Hiyo unafanya show huko bwana. Naangalia huko hakuna watu, stage ndogo mno. Nisema okay sawa. Tulienda huko, kuna mama moja nyingine alikuwa naimba. Na walikuwa kama watu 7 hivyo. Mimi na mdogo wangu tuangalia, tunasema hivi, yani tumefika hapa, tumelipa nauli mwenyewe, hakuna chakula, hakuna nini na hakuna watu. Haya, acha basi. Tufanye tu show vizuri alafu turudi haraka. Tunaingia tunafanya sound testing. Wakati tunafanya testing wanaingia watu wachache hivyo, kama 4, 5, 6 zaidi. Haya sawa, sasa wanakuwa watu 11. Tulienda, alafu pamoja anasema huyu hapa JJ Paulo kutoka Denmark. Tunaingia tunapiga show. Wakati tuliweka wimbo ya pili, sehemu ilikuwa imejaa 300. Ilikuwa imejaa.
Watu walikuwa wanaongezeka.
Watu wanaongezeka.
Wanakuja.
Hao watu walikuwa kwa hiyo show kubwa, walisikia muziki yetu, walifika kwa show yetu. Nitakutumia hii video. Nimeweka kwenye Instagram. Kwa hiyo mimi na mdogo wangu hapo tulijua kabisa hii muziki yetu Ina kitu.
ina kitu.
Unaona? Kwa sababu hao watu walikuwa hatufahamu sisi. Wamekuja kwa ajili ya muziki.
Wamependa sound.
Sound ndio. Na promoter baada ya show hajasema hata asante, hakuna kitu. Miaka 2 ilipita waliniita kufanya show huko tena. Kumbuka mwanzoni nilikuwa bure, hakuna chakula, hakuna nini na nini. Hapo nilipata milioni 7. Nilifika hapo. Na nauli nilipata, chakula nilipata, maji nilipata, na waliniweka kwenye stage kubwa. Unaona? Kwa hiyo msanii wengi kama mtu anakuita huko ufanye show, unaona hakuna pesa nini na nini, ufanye bure. Fanya tu, alafu uoneshe kabisa unapiga kazi, siku nyingine wanakuita tena.
Usifikirie hela tu.
Usifikirie hela. Kama mimi nilikuwa nilitaka nilifanya show, unakumbuka nilifanya show Bujora. Unajua Bujora Kisesa huko sisi ni washamba. Hata mimi ni mshamba. Alafu niongea na kaka moja nisema hivi nataka niweke local artist, watu ambao wanaishi Kisesa hapo hapo. Nikampigia moja nisema hivi karibu nafanya show, unaweza kuja? Anasema hey, nakuja nakuja. Haya, weka simu chini. Ananipigia tena. Halo. Anasema naomba uongee na manager wangu huyu hapa. Nasema okay, una manager unaishi Kisesa, una wewe anatengeneza chips mayai, anauza chips mayai, kumbe ana manager. Anasema haina shida. Haya. Nasubiri kidogo. Hey, mimi manager. Nasikia ni yeye amebadilisha sauti. Anasema hivi, msanii wangu lazima apate 15,000 hawezi kufanya show. Haya, usijali bwana. Weka simu. Sasa huyu hajaingia kwenye hiyo show. Alitaka pesa. Eti ana manager anauza chips mayai. Kweli? Sky.
Oh, interesting. JJ, nimeenjoy sana kuongea na wewe leo hapa. Au sio? Nilisema kwamba ukija lazima upite hapa tuongee machache, na nimefurahi kwamba mengi ambayo umeshare na sisi ni makubwa sana. So cha mwisho ungependa kuambiaje mashabiki wako ambao wanakufahamu na wengi ambao wanakufahamu kuanzia leo wa Tanzania? Ungependa kuambia nini?
Napenda kusema hivi, mimi naitwa JJ Paulo na najua Kiswahili inanisumbua, lakini najitahidi kuielewa zaidi. Ujue kabisa mimi naishi Ulaya lakini ni Mtanzania kabisa, na furahi sana kutambulisha utamaduni yetu Tanzania hapa, naitambulisha huko Ulaya, na mimi nikipanda huko tunapanda wote Tanzania, wasanii wa Tanzania. Mimi nikipanda huko wasanii wa Tanzania wengi zaidi watapanda huko.
Kwa hiyo fanya kumfuatilia JJ Paulo kupitia Instagram kwa jina hilo hilo JJ Paulo, anapatikana pale, yuko verified ana blue ticks ili uweze kumfuatilia, anafanya mambo makubwa sana. So nikutakie ndoto kubwa zitakazofanikiwa.
Asante, asante, asante.
Au sio? Asante sana kwa kuwa nami hapa kwenye ChillnaSky kupitia ST Bongo. Mi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi siku nyingine tena.